Viongozi wa serikali tunaiona fahari kubwa sana kuwa na viongozi wa dini ambao wana nafsi za kweli. Sisi kazi yetu ikifanywa na viongozi wa dini, matokeo yake huwa yanaonekana kwa dhahiri. Leo katika kongamano letu hili lina agenda kadhaa, mojawapo ikiwa ni kuombea amani. Amani hii tunapoiombea nchi yetu, lazima na sisi tutambue maana ya amani. Lakini agenda ya pili ni kuomba heri katika uchaguzi. Watu wanaweza kadhani uchaguzi ni kitu cha kawaida. Leo tunaye mheshimiwa anaitwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ni rais ameingia madarakani. Rais huyu leo anakuja anahubiri na anakuja anaheshimu viongozi wa dini. Leo watu wanahubiri, watu wanasali, watu wanaswali, na makanisa yanasajiliwa na taasisi za Kiislamu zinasajiliwa. Anaweza kaja rais mwingine ambaye akasema tunaiona haja ya kupunguza makanisa Tanzania. Anasema tunaiona haja ya kufuta baadhi ya misikiti Tanzania. Na akasema tunaiona haja ya kuweka muda maalum wa maombi makanisani au misikitini. Mtapiga kelele we, lakini kwa kuwa anaitwa amiri jeshi mkuu, maana yake wazee kama kina Mzee Muliro hawa na RPC watatanda sehemu nyingi za nchi kwamba hii ndiyo sheria mpya. Inakuwa imesha disturb ule utulivu uliopo katika makanisa yetu. Kwa hiyo maana yake ni nini? Tuitumie hii neema ya kiongozi wa serikali anayeheshimu dini, kwa kuwa katiba haisemi kwamba lazima aingie Mkristo wa kweli au Muislamu wa kweli. Inasema kiongozi anayeingia anaweza kuwa yoyote kwa mujibu wa taratibu za ajue kusoma na kuandika, kama awe na elimu gani au apendekezwe na chama cha siasa. Hizo ndizo kanuni. Kwa anaweza kaja hapa mtu ambaye haheshimu chochote, ikawa ndio mwanzo wa political instability katika taifa.
Kwa nini leo tumetenga siku hii ya kwanza ya kongamano na kumwomba mgeni rasmi ili aje atufungulie kongamano letu? Kwa mamlaka ya serikali yetu ambayo imetudhamini sisi kuwa watumishi katika taifa hili, imebidi tutambue na tuanze na kuliombea taifa letu kwanza kabla ya kuendelea na semina za kanisa letu. Tuheshimu mamlaka ya serikali na tumpe nafasi Mungu kwa kumwombea kiongozi wetu mpendwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, na kuwaombea wasaidizi wake wote akiwemo Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa ambaye leo amefika hapa. Nikasema kama kiongozi mkuu wa kanisa hili, tukianza na serikali yetu, hata tukiendelea na mambo mengine ya kanisa letu, kuseminisha watu, kuimba na kusherekea, tutakuwa na baraka kamilifu. Tutakuwa na baraka kamilifu. Kwa sababu baraka hizi ziko kwenye Biblia. Tiini mamlaka iliyopo. Rafiki yangu Mheshimiwa Othman Mkambako, naibu kamati ya amani, ambaye tunafanya naye hapa Dar es Salaam, yeye anafahamu huwa hatufanyi kazi bila kusoma mistari, kuwasisitiza Watanzania kudumisha upendo na amani katika taifa letu. Mama yetu Samia Suluhu Hassan anapenda Watanzania wote kwa dini zao. Hawapendi Watanzania kwa sababu dini fulani, ni Watanzania wote kwa dini zao. Mtu akisha kuwa rais tu katika nchi hii, anapenda taifa kwanza na utamaduni wa Watanzania wake. Kwa hiyo mama yetu ambaye mheshimiwa mgeni rasmi amemwakilisha, sisi kwa kweli tutamwombea leo, na wewe tutakuombea. Mungu akutunze, Unakutana na mikiki mikiki mingi, lakini mimi nikuhakikishie tu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ile mikiki mikiki huwa unaijibu kiufanisi na kwa viwango vya hali ya juu sana. Ni mtu ambaye umechaguliwa kwa wakati sahihi na umeletwa Dar es Salaam kwa muda maalum. Niwafundishe maaskofu wangu wote, waheshimuni viongozi wenu katika mikoa yenu yote. Msijifunze ujasiri ambao mimi sina. Msijifunze kutumika kwamba mimi ni afadhali nisulubiwe msalabani kama Elia, nichomwe moto. Wapanda farasi na magari ya moto yako kazini kumnyakua Elia anapokuwa anapingana na mfalme. Na wengi huwa wakisoma wapanda farasi na magari ya moto wanahisi eti kuna mafarasi kabisa na magari ya moto. Wapanda farasi ni hao wakina Mzee Mlilo wamekaa hapa na magari ya moto. Huwezi kumzondola zondola mfalme alafu wapanda farasi na magari ya moto wakuache salama.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.